Lakini kusali kunaendana sana na mfumo wa kusali aliyofundisha Yesu ndio skeleton ya maombi,
But to pray, it goes along. And the system of prayer, which Jesus taught us, is the skeleton of supplication,
au ndio muundo
is the structure of supplication.
wa maombi, ambao hata ukimsoma Yesu akiomba naye anatumia muundo huo.
Even when you read when Jesus was praying, he was using that structure.
Unamuona yuko kwenye hali nzito, mfungo wako utahesabiwa umesikika kwa Mungu
Your fasting will only count it to be seen by God by this point.
kwenye point hiyo. Maana kuna mtu akifunga anataka aambie majirani wote, aambie nimefunga jamani, mwenzenu nimefunga.
Because other people where they fast, they have to inform all of their neighbors that they are fasting.
Nimefunga mwenzenu,
Oh, today I fasted.
ili wajue umefunga.
To know that he fasted.
Tayari unaharibu.
You destroying your fast.
Lakini watu wa nyumbani kwenu huwezi kuwaficha pia,
But you cannot even hide people of your family.
watajua tu umefunga.
They will obviously know that you are fasting.
Wakisema umefunga, tumejua umefunga, hawana maana wameharibu maombi yako.
They will know that you are fasting. Because you don't spoil your prayers.
Ukisema sasa wamejua itakuwa maombi yangu hayasikia. Anachosema nia yako ni nini?
What he says, what's your intention?
Yes.
Unaongea kwa nia gani?
Why are you praying? What's your intention?
Jamani, leo msipike mimi na msinihesabie.
Today, don't cook. When you cook, don't count me.
Una maombi ya kufunga na maombi yangu.
I'm fasting.
Nia yako ni nini?
What is your intention?
Ndio itakufanya maombi yako yasikike.
That will make your prayers to be heard.
Anasema wanaomba mbele, wamesimama kwenye masinagogi.
It said that they are standing in the synagogues.
Yes.
Kusimama sio shida.
To stand is not a problem.
Kuomba kwa sauti sio shida.
To pray loud is not a problem.
Shida nia yako ni nini?
Problem is your intention by others.
Mwambie jirani yako, siko kuomba, sijakuja kwenye maombi ili nionekane na watu.
Tell your neighbor, I have not come to the prayer to be seen by people.
Mwambie tena,
I'm not here to be seen by people.
nimekuja ili nionekane na Mungu.
I'm here to be seen by God.
Amen.